We caught this huge fish in Lake Victoria. Stay tuned in as I show you how we prepared it in this video. The most delicious, appetizing fish, very huge, that I've ever seen.
Nice.
Hey.
Inaingia ndani hapo.
Hey guys, welcome back to my channel. It's your girl Malika, and today we are preparing something very, very nice with my auntie. My auntie knows only Swahili, so she'll be explaining to us. We are preparing this big fish. Auntie wawevie tu. Wasalimie na Kiswahili, wana wengine watajua.
Hamjamboni wote.
So this is my aunt. I know you can see the resemblance, right? Light iko sawa. So guys, we are going to make this huge fish. Let me show you. It is a very big fish here. And my auntie knows how to make it better, so she will help me in preparing it. So this is what we are going to prepare. We just bought it from the beach, still has everything intact. So we are going to do everything, preparing, removing everything from inside, and then I'll show you how we prepare the fish. So this is the fish we got from the beach. I think I already did a video of where we got the fish from. So stay tuned in as I show you. Unapimiwa pia kila kitu, lakini wewe unaenda kutoa.
Unatoa nyingine.
Sasa tunaanzia na nini kwanza?
Tunaanzia na sasa, unaiweka hivi. Unaiweka hivi. Baada ya kuweka hivi, sasa ukitaka kuchukua slice ndogo ndogo, unaanzia hapa.
Oh, unakata kwanza kabla hujachinja?
Unakata kwanza.
Oh. Ah.
Sasa unakata hivi. Baada ya
So guys, my aunt is showing me how it is done. She's saying we are supposed to slice it before removing the intestines. Yeah.
Alafu tena tunachukua hapa tena. Tunakata.
Nice.
Basi tukimaliza hivyo, hiyo nataka uslice kidogo kidogo yenye unaweza kula kupika vizuri. Tena unachukua hapa.
Tena hapo.
Sasa ukikata hivi, kuna kitu hapa ndani.
Mfupa.
Kuna kitu hapa ndani ya white. Sasa usikate na kisu.
Oh. Oh.
Wacha utaiona.
So she's telling me there is something that we are not supposed to cut with the knife. So we only cut it to be careful. So you have to be a professional to do this because you're not supposed to. Kwa nini hufai kuikata, auntie?
Hiyo kitu unaweza kuiuza. Yenye natoa hiyo inaitwa mondo, sijui mondo wanaita aje.
Oh.
Yenye inatengeneza hizi ma plastics
Oh, inatoka kwa samaki?
kwa samaki.
Oh. Guys, she's saying the reason as to why we are not supposed to cut that middle thing that she will show us is because you can sell it separately. It is used in making plastics.
Basi maliza hivyo. Unaweza hapa, unaweza chukua hivi. Alafu unachukua hapa. Sasa ukimaliza hivyo, unaanza kutoatoa sasa.
Oh, kuvunja.
Sasa kuvunja vunja.
Na hizi, auntie? Tutatoa baadaye.
Bado acha tu, tunaenda tu pole pole.
Oh.
Sisi tuko kwa mafundisho. Basi.
So I'm asking whether we are at what time we are removing the scales, and she says we're still not removing right now. We will remove when we get to that step.
Kwa maana zimekauka, hata ukifanya hivi haziwezi kutoka mpaka utaweka ndani ya maji, alafu ndo zianze zitaanza kutoka.
Oh, hazitoki? Oh. Zisimame. Guys, we'll remove them after we soak it a little bit because the fish has been out of water for some time. So that is why we are not supposed to remove the... You can remove, but you will struggle.
Komaa.
Ya kukata mafupa.
Hii ni rahisi. Yaani haipasuli. Nilikuwa nafikiria ati utaikata kwa tumbo.
Ukitaka shibamba laini unapasulia ya kusika kwa moto, ndio unakata tu mara moja, alafu unatoa, unapasua skirt na hii kichwa pia inatoa blouse, unatoa blouse ya juu.
Ndio unapasua hivyo. Ile yenye inauzangwa kichwa.
Sasa unaiweka hivi, alafu unakata tu hivi, alafu kuweka hivi imeshatoa blouse.
Oh.
Na sasa hiyo ulikuwa unataka upike, ndio kwa maana sasa tunatoa kidogo kidogo.
So guys, my auntie is telling me there is another type, because I am saying I thought she was going to like cut it from the middle, and she's like, no, with this particular type of the one that we are cooking, we don't do it that way. This one we just like do it once. Yes, there's this part that she's showing me. She's saying that this one you can sell it separately, and on this one so they use in the industries mostly when they that makes my plastic things like that basin she was showing me. So they don't eat this part, but it can be eaten. It is edible, but for them they don't eat this part. Sasa kanauzwa pesa, unaenda kuuza kakiwa tu kamoja hivi.
Hivi. Sasa kamoja hivi kanauzwa tu hivi, katauzwa tu hivi.
Oh.
Hata mwenyewe akipita hapo kuja chukua, anakuja mbio atachukua.
Aya.
Lakini ubaya ni
Sawa. Kepesi.
sio kazito.
Ah. So hako tunakaeka kando.
Sasa tukaweke kando.
Na unachungana nako pia juu umbwa pia ikipata inakula.
Na sasa ukiwa una umbwa, we unakula hata liungu ikipata inaweza beba.
Inabeba.
Kwenda. Sasa hata hapa kuna kazi mzuri pia hapa. Unaona hii? Hii ni mafuta.
Oh, ya samaki.
Hii ni mafuta ya samaki yenye ukitengeneza tu vizuri, unakarangia tu kitu, hata omena, unakarangia omena, hata kitu chochote.
Ah. Oh.
Sasa samaki inakuliwa kwa nyama, na tena hii inatoka juu yake, mafuta pia inatoka hapa.
Na pia.
Sasa hii ni mafuta vile iko hivi sasa, ukiweka kwa sufuria itatoa mafuta nyingi.
Ah.
Hii ni mafuta.
Oh, guys, she's trying to show me this is like the fat part of the fish, and she says it has so many uses. You can use it also when you're frying something like omena. It has some use, so you don't throw it away unless you just want to throw it away.
Tunaweka hapa. Sasa hii ndio inatupwa, haina kazi.
Hiyo ndio umbwa itakula.
Hiyo ndio, na tena tupatie umbwa. Hii inaharibu mwili wa umbwa.
Hey.
Umbwa ikikula hii inaanza kumanyuka.
Oh.
Sasa unaweza pikia umbwa unaipatia kama imepikwa.
Ikipikwa.
Yeah.
Ah.
Sasa tukimaliza hapo, na sasa hii tunaweka, wacha nitoe hii.
Oh, hiyo mkia.
Sasa ndio unaweka kwa maji. Hata ikiwa vizuri sasa ndio unatoa hizi.
Ah. So this is the next step. She's showing me. It is already sliced, but it depends. You can slice it with it depending on the size that you want. You have to be very, very an expert actually. The bones are very, very hard. Make sure you remove all the waste. Tayarisha kuni. In the meantime, my aunt is preparing the firewood that we will use. And also we will use cow dung because we are boiling. So this will be like a different type of fish that I have never tasted before. My aunt tells me this one is also like, it tastes nice. It's also a new like method of cooking. New to me, to them it is not new. Whereby they are saying it's supposed to boil first and then yeah, to Proceed.
Jioni.
Humphrey. Eh. Eh. Hauko unajua? Huyo ni twin sister wa Obulu. Humphrey Obulu.
Ayo siki. Iko hard.
Nakwambia. Na kwani mlikuwa mmeamua kuipika ikiwa full? Mlikuwa mmeweka kwa moto ikiwa mzima?
Ah ah. Yaani penye tulitoa ndio ilikuwa imechomwa hivi.
Oh. Hiyo inafaa shoka.
Sasa nilikuwa na nyingi. Inataka shoka. Ikipata shoka tena ni rahisi.
Eh.
Lakini tukiweka cow dung upande huku na huku, itaiva polepole vizuri kabisa.
Eh.
Sasa nitakana tu. Sijui imeshakuwa tayari.
Uoshe manguo, unabeba manguo ama unaosha hizo zenye umevaa?
Naacha hizi nabeba zingine. Mimi kuvaa nguo mbili. Sasa turudi hapa.
Eh. So guys, we are now back here. Have to remove the scales. Remember, we didn't remove the scales earlier. Yenyewe ni ngumu. Hiyo haingetoka kaa imekauka.
Imetoka. Inatolewa hivi. Bas, nyala. Naona ile sasa. Hii sasa ni sasa nimebaki tu ku acha nitoe hizi.
Kosa.
Sasa nimemaliza hii.
Nachukua tu ukitoa hii peke yake tena. Utachukua zote.
Tunajua kumaliza hapa sasa, tutaosha tena ndio tuweke ikauke sasa, iwe safi, unaweka inakauka.
Oh, kuri. Oh. Eh, iko na scales ngumu. Sasa hizi kubwa zinatolewa. Kuna samaki zitolewangu scales.
Ukitaka kutengeneza tu yenye na moto na kuni, ukitaka kusika unaweka tu, unakata tu na kupasua na kuweka kwa moto, hautoi, sio lazima utoe.
Oh, hautoi scales?
Ya kupika ndio mpaka utoe.
Oh. Ah. Meanwhile, guys, the fat part that we removed from the fish is here. You can see like oily or fatty part. Like this. Yeah, just put it here in the sufuria, and now it is. We want to get the oil. We are going to use it to fry the fish.
Here it is.
Here it is. So it's going to melt the whole of it. Yeah.
Sasa ile ndo tunaweka kwa maji safi sasa.
Oh, tuna rinse, eh? Alafu unapaswa unakatakata hivyo. So guys, we are rinsing as we put it there at the net. She is. You see how huge the fish was? So big. And good thing about fish, or I don't know it's this type or any other fish, is that the waste is not so much. Just a little.
Kidogo. Ukikatakata hivi upike, chumvi inaingia ndani.
Ndani. So the reason as to why she's putting the small cuts in the fish is to when you're boiling it or when you're cooking it, the salt penetrates inside, or the spices, in case you're using spices. Mvua inafanya aje? Inataka kunyesha?
Inanyesha huko juu.
Ah. Ni kubwa. Ni kubwa.
Ni kubwa.
Hizo pande zote.
Zote.
Guys, I'm saying the fish was huge as you saw. So it is big. It is quite big. All these pieces coming from that one fish. Very big.
Hiyo ndio inaweza.
Guys, we have some eagles around here. So that is why we are supposed to put it there at the iron sheets. But we are fearing, for the fear of the eagle, someone will be watching.
Niweka hapa dakika chache kama zinatoa maji maji. Alafu tu
And we are putting hii ni ya kuzuia eagle.
ukiweka hivi. Ukiweka hivi sasa haiwezi kukuja.
Oh.
Itaenda kabisa. Kwa maana haiwezi kuchukua.
Oh. Na hiyo sasa ime protect. So this one, guys, has been put because there is an eagle making rounds here. It is on that electrical pole. The eagle is making rounds here. It knows there is food here. There is food around here. So this stick is like a shield, eh? It's like a shield. What? And our fire. We are also going to use this cow dung, dried cow dung, because we are slow cooking. This is dried cow dung. We are slow cooking the meat. So this cow dung will help us in cooking. Slowly, we are going, you know, it doesn't burn once, it burns slowly. So it's going to really help us in terms of boiling the meat, because we are boiling it in the pot before frying or before like adding the spices that we are going to add. Yeah. Are you enjoying this video until this part? In case you're enjoying, leave a sweet comment for your girl. Let me know you're enjoying the vlog. Please let me know in the comment section. So guys, we will be using our pole pole. We will be using our cooking pot. It is here, very clean pot. This is how it looks like. So we are beginning by boiling, and I was told it is that we boil it with some spices.
Nataka kutengeneza supu pia.
Oh, supu yake
Sasa
tunakaranga
sasa ndio itaiva vizuri kabisa. Hapa mama, hii ni mafuta yake.
wenye tulitoa pale. And this is the oil that we removed from that part of the fish.
Kisu yangu.
So most common spices in the village are onions and tomatoes. Ni sharp.
Ndio.
Tusha spread.
Most spices are usually onions. Most spices are usually onions and tomatoes, but I see we also have a turmeric that you're going to add. We are trying to make a thick soup. Yeah. And colorful. You see? Here the fat comes in. So we don't use the other cooking oil, the normal one. We use this one.
Kiasi gani? Sasa tutaki kitunguu iungue.
Oh, naeka kabla ianze kukua brown. So,
Ikiungua inaleta ugonjwa ingine kwa mwili.
kwa mwili ugonjwa gani?
Hiyo ndio ina cause watu na cancers.
Ah, vitunguu zikiungua.
Takikani kitunguu iungue, iwe black, iwe brown tu.
Oh, na inafaa oh, brown, ikuwe brown. Oh. So guys, my auntie says we don't want our onions to be black or to get burnt, because burnt onions are not good for our health. So we just leave it to golden brown and on with our tomatoes. Nikupe chupa.
Chumvi. Iko na chumvi hapo ndani. Sasa chumvi ndio inafanya nyanya inaiva haraka.
Ah. Ma. Tomatoes ready, and we are using the 3 stones. Jua imezima? Oh.
Nataka tuwekeko colour kidogo.
Oh. We're adding color with the turmeric. Green turmeric. I mean natural turmeric.
Hey, kameanguka yote.
Inaingia ndani hapo. And this is our grater. Ni kadogo, kwani ni ya kujitengenezea?
Kuna kingine natumia kamepotea.
Ah.
Sijui kameenda wapi. Nitatoaje hapa?
Kwa maji yenye utaweka kama supu utaongeza hiyo rangi. We are adding in some color, guys, to the turmeric and some flavor as well.
Hata nyanya imeiva.
Nyanya imekuwa ready. Our tomatoes are ready also. You can see. So we go in with water. Sasa tunaacha maji chemke.
Nataka nichukue kitu kidogo hapa.
Fish.
Sasa hii unaweka hapo kwa
Mti.
Hii mti naweka chini ya mtungi ili samaki isikwame kwa mtungi, ianze kuungua chini.
Oh, kuungua chini. Ah.
Sasa itaibeba juu.
So guys, we are putting these sticks inside our cooking pot so that our fish doesn't get stuck in our pot. So that is how we are putting it in. That is one. And another one goes in the pot. Yep.
Sasa ukimaliza,
Sasa kwa hivyo hii ikiiva hakunanga kukoroga koroga. Hii unaacha tu hivyo pole pole.
inaiva tu pole pole, hata ukipakua utatoa tu nyama yenyewe, nyama yenyewe kama imekwama kwama, imekwama kwama.
Oh. Hey.
Sasa tuchukue samaki sasa.
Now we are going in with our fish. Going in with our fish.
Unaanza na hii kichwa
Ah, hiyo ndo inaenda chini. The head goes down first, and then the rest follow.
inaenda chini. Hii ingekatwa na panga mfupa kubwa.
Hiyo hapo ni kubwa.
Hiyo mfupa itachukua big space. Sasa tunapanga tu pole pole tu vizuri.
So in we go with our fish.
Ingawaje ni tede tede,
Ni nyingi.
zitatusaidia hata mpaka kesho.
Imejaa.
Vibaya. Sasa utamaliza basi. Sasa kumaliza hivi kifuniko. Chumvi na weka chumvi kidogo, wacha nilete chumvi hivi. Sasa itafanya nyama iwe ngumu.
Oh, isibondeke. Alafu tufunike.
Sasa baada ya kutengeneza sasa tunaweka hizi. Sasa hii imetosha tu kupika.
Kuchemsha. So we are adding the cow dung because we are slow cooking the meat, guys. It's going to help us in slow cooking. So we are arranging there. It doesn't burn very fast, it just goes slowly.
Sasa pole pole.
So guys, now we have to wait for our meat. We are still in the kitchen. Here is our kitchen. We have to wait for the meat until it gets ready. In the meantime, we'll be doing something else or resting up. Yeah. And yeah, then after that, we have done the hardest part, which is like making the fish, removing the scales, washing. So the remaining part is easier. So we won't keep turning the meat all the time. We just have to give it time, slow cook it, and then it will be ready. Once it is ready, we will enjoy it with ugali. Stay tuned in. I'll show you the outcome of what we are cooking, or the final, final step. Yeah. Funua. Guys, this is our fish right now. This is how it's supposed to look like. You See how thick the soup is. This is the outcome of the fish. Now we are going to remove it because it is ready. Actually, it got ready a few minutes ago, so we had to reduce the firewood. So, toa. Siko ready, ama?
The meat is now ready, guys. As you've seen, it's going to be enjoyed with ugali, mostly in the village, like when you're
Inaiva na masaa ngapi hivi? Matatu.
Imeshinda masaa 3.
cooking meat, when you're cooking omena, when you're cooking fish.
Yaani unapika tu pole pole.
Most of the time it is enjoyed
Inaharibu
Slow cooking.
by another delicacy known as ugali.
masaa 4.
Ugali is more of like boiled maize corn, maize flour.
Tulianza saa ngapi? Saa 8. Hiyo saa 10, 11. Masaa 4, weka masaa 4 tu ni pole pole, lakini sio kukata.
Yeah, so this is here is a small fish, or we call it mafulu. She was deep frying because she's a seller. She sells. She's a vendor. She has a kiosk that she sells this fish at. Did you watch the video whereby we went to see how they get the small fish? I hope you watched the video. In case you didn't watch the video, I think I'm gonna put the link in the description. Go ahead and watch how they get the small, small fish. I hope you've enjoyed the video of us making the fish. Let me know in the comment section if you'd eat this fish. Let me know if you've ever tasted fish made the same same way. And that's it. Thank you so much for watching this video to this part. In case you like it, please give it a thumbs up and don't forget to subscribe and turning your notification bells on. Until next time, bye.
Kwani haina mlango? Oh. Wapi?
Hebu angalia huko ndani.
Oh, hapa. Na ukiweka vitu ndani unatolea hapa?
Hapo ndo ninatolea. Kuna wenye watoto tunaingia ndani.